Nimezoea kwa kanisa kuwa na msichana wa kushika hizi vitu hapa. Tafadhali mnanienjoy hapa. Hakuna mtu anaweza shikia mimi. Okay, sawa sawa, acha niwekelee tu hapo. Mwathani agocwo. Akumio Jesu. Ainĩrwo na kĩnanda kĩa mũgeto. Kuna wimbo ambao ninatoa na ninakuwa nimekosa watu wa kuniback. Nimeenda kwa Muigai wa Njoroge akakataliwa na studio. Nikaenda kwa Shirwa GP akaambiwa aende, sauti yake haitoki vizuri kwa sababu inaenda. Let me tell you, furaha ni wale watu wanafikiria vizuri maana wataona Mungu. Yokoma. Wacha, wacha, wacha. Ati mimi ni pastor naiba hiyo. Inaenda hivi. Yokoma gĩrĩria ngoro yakwa Ngai. Sasa mbona CD yangu itakuwa na nyimbo mbili. Hiyo ya pili ni also sijapata backup. DJ, kama uko na backup you can just tell them to come to me. Hiyo ni job ambayo haina watu wa kufanya. Na watu wako hapa wengi. It goes like Kimuria, Kimuria. Sasa munafikiria baya kwa nini? Unajua nyinyi you will never go to heaven. Heaven inataka watu wanafikiria vizuri. Kimuria, Kimuria, kiugo kia Ngai ke. Unajua ukikuwa na roho mzuri, if you have a good heart, hata maisha inakuwa. Unajua kuna watu wengine hata wanaweza kufa bila kuogwa na gari. You know, wanatoka nyumbani mtu amekasirika tu. Hujui nani amemkasirisha. Town ana shida hivi. Amekasirika. Kwanza wakati anavuka barabara hapa zebra zinapitia. Angalia mwenzao kama ni zebra. Weka baba zebra. Hapa zebra zinapitia. Unaona anakuja tu, anajifanya traffic na hajai kwenda shule. No. Sasa unashindwa, hii chuki yote ni ya nini? Hii chuki yote ni ya... Sasa unanichukia nini? Kwa sababu ulidungwa mimba na mwanaume, sasa unachukia wanaume wote. Uliniona? Mimi hukuniona hapo? No, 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 no. Hapana kasirikia sisi. Na sisi wanaume hatutupagi watoto. Wanaume eh? Wanaume tunaachiaga mama ajipage naye. Unaona, unaona? Sisi hatutupagi. Hakuna mwanaume anaweza shika katoto hivi aende weke kwa mtaro. Hakuna. Wanaume wataenda mbinguni wote, hata hakuna kuvukiwa. Chwak. Wale watu watakuwa wakiulizwa maswali sana ni hawa, kwa sababu ataulizwa huyu na huyu na huyu, unaweza sema baba yao ni nani? Anasema huyu ni Wanyaga, huyu ni wa Kenya Jui, huyu sikumbuki. You see, don't have anger. Ukitoka home kwanza jiangalie kwa kioo, ukae na style yako ile utashinda naye mchana mzima. If you want to have God in you. God is love, by the way. God sio hiyo mambo mnaambiagwa mingi ati ya kwenda mbinguni. Tukianza kwenda mbinguni kutoka saa hii hapa dakika hii, mtanishikia Limuru. Hakuna mahali ninaenda. Siendi. Haya. Na tiniende mbinguni nikafanya nini? Mbinguni tutakuwa spirits. Spirits have got no gender. Yo. Na hapa hata nikiingia hapa nikuta Mugithi. Unajua bora nikuwe na kofia. Hakuna mtu anaona nimeandikwa pastor hapa. Sinaenda hivi. Naenda chini kwa chini tunaenda hivi. Alafu nasikia mtu anakuchomea picha na kuonga. Mwadhani ya gosho stupid.
Ecclesiastes alisema kila kitu na wakati. Yeah. Kuna kakofia kanakuwa kwa gari yangu nikiweka hivi. Ni, wewe. Wacha ile kitu inaletwa iletwe. Kwani kuna nini? Kwani shetani ashawahi kwenda studio? Hakuna wimbo ya shetani. Wewe toka hapo wewe. Let me tell you before I go. Niko karibu kumaliza, mtoe sadaka. Sasa sorry, ni just forgive me. Dunia hii ukitaka kukaa maisha marefu, wachana na kujishidia na kwanza kama wewe ni dada, unataka kukaa maisha mingi, simu ya bwana yako leave it. Your man is not a gay. Akuwe na wanaume tupu hapo. Wanaume ukitaka kukaa poa na ukae mslim bila kwenda slim possible, usiangalie simu ya mke wako. Wachana naye. Wakati ulienda harusini kumuoa, pastor alikuuliza utawacha wale wengine wote? Akasema kama una akili si walikuwako. Let's live a free life, man. Wacha. Mimi mke wangu anaenda kuleta maguo kuhusia nyinyi. Hapa sisi tunafanya kazi. Mimi si mtu wa kugojea sadaka. Mimi hata niko nauzaga ubwa. Sasa yeah, Great Den, Great Den. Ukitaka Great Den come. Ama, mimi akienda hivi ni kuomba Mungu Baba, ninakuomba muangalie. Kwa sababu sijui ameenda wapi. Na ameenda huko wa China sijui wapi nini. Na wacheni niwaambie. Siwende hapa Tuliva, si tuko Tuliva. Siuingie kwa hoteli uniambie kama utanunuliwa sahani Nakumatt ati ndio ukulie. Utakulia ingine imeoshwa. Indo ituraga nĩ gũthambio. Na watoto hata wakikuja kwa hao, mimi sijali, I don't mind. Hata mtoto hajui biological father, anajua baba mlezi. So the biological father is none of my business. Na akikuwa mkubwa hata nunulia biological father gari, ni mimi nitanunuliwa. Alafu nyinyi, the last thing, na sitasema kitu kingine. Nilipooa mke wangu nilianzana na nini? Yes. Ni mimi nilianza. Nikaenda, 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 nikaenda. Mtoto akakuja, nikaona tutasubua. Nikamwache. Anaendelea, anaendelea, anaendelea. Wa pili anakuja, watatu ndiye huyo. Akimalizika, wote wanaoa na wengine wanaolewa. Nani ameachiwa? Aliyeanza nayo. Sasa mimi saa hii na nimezeeka. Na usijaribu kuniita pastor hapa. Hapa mimi ni ManKush. Wewe. Mambo ya pastor ni Sunday. Bruce Spring. Ukinikuta hapo nikilia, wewe toa sadaka. Wewe enda. Pagusa machozi tukahesabia nyumbani na mama. Hiyo mambo ingine uache kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Mke wangu aliniambia juzi, baba si uliita watu uwaombee hapa mbele, nikaona sitafinyana na wao. Nikamuuliza ukadu, nikasema kwa sababu tutakuwa wawili kwa bed. Nikamwambia kwa bed mimi si pasi. Kwa bed ni mzee wa mzee. Kwanza akaniambia ati anaumwa na kifua, nikasema Baba, katika jina la Yesu kifua ipone. Nikamuuliza imepona? Lete. Sasa God bless you guys. I love you so much.